USALITI sehemu ya 9. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafawa. Ndugu mpenzi msikilizaji, ongozana na mimi katika sehemu ya 9, lakini kabla tujaendelea tujikumbushe tulipoishia sehemu ya 8. Kwa mara ya kwanza Mama Dativa alishika ile simu aliyoachiwa na David, rafiki wa mume wake. Aliamua kumpigia David na kumweleza kuwa ana shida, hivyo anamuomba nyumbani kwake. Baada ya muda, David alifika nyumbani kwa Mama Dativa. Shemeji, nimeitika wito wako. Kipi unataka uniambie? Kwanza samahani, najua nimekusumbua. Umeacha shughuli zako na kuitika wito wangu. Samahani sana kwa hilo. Wala usijali Mama Dativa, yaani kwako hata ungeniita usiku wa manane ningeitika tena kwa haraka. Kweli unamaanisha David? Kweli Mama Dativa, namaanisha. Sawa. Mimi hapa nilikaa nikiyatafakari maneno yako, nikabaini kuwa ni kweli Ranjit ana mwanamke mwingine na hana muda na mimi tena, na mimi ndoto yangu ni kumsomesha mwanangu Dativa ili aweze kufanikiwa kielimu. Hivyo nimekubali ombi lako la kunitaka mimi, yote ni kwa sababu ya Dativa asikose haki yake ya kufanikiwa kielimu. David alikohoa kidogo kisha akakaa vizuri, maana maneno yale yalimfurahisha sana. Shemeji yangu, yaani moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikinisumbua na vikiusumbua moyo wangu ni kuhusu namna ya kukupata wewe, mwanamke mrembo sana. Nikwambie kitu kimoja, wewe ni alimasi iliyotupwa kwenye tope na kukanyaga kanyagwa, na mimi ni yule mchimbaji hodari wa alimasi. Najiona kama naiokota ile alimasi iliyotupwa kwenye tope na kwenda kuiosha ili irudi katika hali yake ya kung'aa. Nikuahidi kitu kimoja, nitakufanya ubadilike na kukuonesha wewe ni wa thamani. Nimefurahi sana kukubali ombi langu. Mama Dativa alianza maisha mapya na David. Siku zilizidi kwenda, maisha yalibadilika upande wa Mama Dativa, kwani David alimhudumia kwa kila kitu alichokuwa anakihitaji na kinachostahili kupatiwa mwanamke. David alimsomesha Dativa. Dativa alifanya vizuri katika masomo yake. Yaani kiufupi, Angel ni kama alisahau na aliweza kumsahau kabisa Ranjit kwa furaha ambayo aliyokuwa akipatiwa na David. David naye alijitahidi kufanya kila kitu ambacho kitamfurahisha Angel na Dativa. Siku moja David na Angel wakiwa wanapata chakula, Dativa alionekana kumtazama sana David kwa umakini. David na Mama Dativa walishangazwa sana na hali ile. Mwisho Dativa alisema, "Mama, kwani baba yuko wapi? Na huyu ni nani? Na mbona anakuja kila siku usiku na lazima nikusikie ukilia?" Wote walikaa kimya huku wakitazamana usoni David na Angel. Dativa aliendelea kuuliza, "Baba mbona sio huyu? Kwani alienda wapi baba? Siku akija nitakusemea mama." We Dativa, embu funga domo lako. Unakosa adabu mbele ya wakubwa. Baba yako yupo safari na huyu ni mjomba wako. Hapana mama, wewe ni muongo. Mbona unalala naye chumbani? Halafu mimi unaniacha sebuleni? Mama Dativa alichanganyikiwa huku asijue cha kuongea, kwani Dativa aliongeza maneno mazito. Utafikiri ni mtu mzima. Mama Dativa alimnasa vibao Dativa na kumtimua akalale, kwani upande wake aliona kama Dativa anaongea upuuzi. Huyu mtoto leo imekuwaje? Mbona anaongea maneno mazito kiasi hicho? Mama Dativa, Dativa sasa anajitambua. Hivyo unapaswa kwenda naye taratibu, Mwisho ataona hiki kinachoendelea kati yako we na mimi ni kawaida kabisa. Sawa bebi, lakini amenishtua sana. Usijali Angel, vipi? Tukalale basi, maana mimi hali sielewi kabisa. Jamani David, mbona haraka hivyo? Subiria basi nikutengee maji ya kuoga. Hapana, leo sijisikii kuoga, wewe twende chumbani tu. Jamani. Wacha basi nikutengee hata maji basi ukaoge angalau utoe uchovu. Si unajua tena tukishaenda chumbani mambo yataendelea ni mengi. Hapana, hapana Mama Dativa, naomba unielewe, hali yangu haiko sawa. Wakati ule wakiendelea kuzozana na kubishana, David alimnyanyua Mama Dativa mkuku mkuku hadi kitandani. Ndugu mpenzi msikilizaji, nikusihi uendelee kubaki na mimi, usikose sehemu ya 10. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi na msomaji wako ni Abu Tafawa.